Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Ladies and gentlemen, once again, karibu sana kwenye tinga yako pendwa kabisa. Nazungumzia Live Africa Media. Unaweza kutufuatilia sisi hapa kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa kuandika Live Africa Media, pia YouTube channel tunapatikana kama Live Africa Media. Share, comment pamoja kusubscribe ili wa kwanza kabisa ku know now. Naitwa man himself Wayne DMA, lakini siku leo niko na Natasha. Huyu ni video vixen. Mambo ni aje?
Poa.
Salama kabisa.
Salama.
Kwanza unajisikiaje kufika mjengoni?
Najisikia vizuri.
Labda una muda gani labda kuingia kwenye shughuli hizi hapa za video vixen?
Na muda mrefu. Na kama miaka 3.
Miaka?
Miaka 3.
Miaka 3. Na wazazi labda wanachukulia vipi kuhusiana na hii issue ambayo umejiingiza, kwa sababu tunatambua mtu kuingia kwenye video vixen ni tunaamini kuwa ni kuna hali fulani hivi labda ya uhuni na nini. So wazazi hapa wamechukulia vipi mara baada ya kusikia kuwa Natasha ameingia kwenye masuala ya video vixen?
Kuhusu hilo mamangu anajua, ila babangu hajui.
Hajui. Na ikatokea siku amekuona labda kwenye video the way ambavyo umevaa na nini, unahisi labda atakufanya kitu gani?
Baba au mama?
Babako, maana umeshasema mama anafahamu, lakini baba?
Sijui, yani kama labda babangu anafuatiliaga mambo ya muziki muziki, ila yani akija kuniona basi labda ataniuliza, yani ataniuliza labda napata faida gani. Yeah, yani ni muhimu, yani lazima ataniuliza.
Nimesikia kwa baadhi ya watu kuwa Natasha anadanga. Sentensi hii hapo ukikutana nayo unaipinga au unaikubali?
Ndio nadanga, siwezi kuipinga kwamba eti kwamba siwezi kusema sidangi, nadanga. Yani mtaani, yani labda ataweza, yani katika 100, yani labda wapo 10 ambao hawadangi mtaani, lakini yani wote hao waliobaki ni wadangaji. Mimi siwezi kupinga kwamba, siwezi kusema eti kwamba sidangi, nadanga ndio.
Umesema kudanga au sio? Kudanga ni neno kubwa ambalo sasa hivi linatumiwa sana, umeona? Na kwa mtazamaji wa Live Africa Media, the way ambavyo unasema neno kudanga, umeona? Mpaka wanafunzi wa shule ya msingi wanadanga, umeona? Kuna mwingine anaweza hili neno akawa analisikia lakini asijue maana yake. Maana yake halisi ni nini labda?
Kudanga.
Labda mtu anadanga, maana yake halisi ni nini?
Kwa ninavyojua mimi. Yaani kwa ninavyojua mimi hapa ni kwamba nimeenda sehemu labda kwa mfano nimetoka klabu, nimeenda zangu klabu, labda nimeitwa labda pale na mtu labda anayejiheshimu, labda mtu mkubwa hivi kaniita, nimekupenda, naomba tuondoke wote. Mimi naweza nikamuuliza, unanipa kiasi gani? Tunaweza tukaondoka wote, unaweza kanipa kiasi gani? Labda naweza nikakupa kiasi fulani. Kama sijakubaliana na iko kiasi, labda naweza nikabaki, labda kama nimekubali, kama atanipa kiasi fulani, basi ndaondoka naye, ndaenda naye kulala. Tutamaliza mambo yetu, ananipa kiasi changu ambacho nimekubaliana naye. Basi afu naondoka zangu. Yaani huko ndo kudanga. Unafanya mambo yako, unamaliza, unapewa hela yako, unaondoka.
Unaondoka. Sasa labda huoni kuwa kuna wanaume wengine ambao unakutana nao hali zao zinakuwa namna gani, hali za kiafya nazungumzia. Kuna changamoto yote ambayo umewahi kukumbana nayo toka umeanza nani issue hii ya kudanga?
Changamoto. Changamoto, sijai kukutana na changamoto yoyote. Kwa sababu mimi ni muoga, ninapoenda kufanya kile kitu naambia nipe kwanza hela yangu. Anipe hela yangu ambayo nimekubaliana naye, ndampatia rafiki yangu ambaye namwamini sana. Nampatia basi naondoka naye. Tunamaliza mambo yetu asubuhi narudi fresh basi.
Labda umewahi kukumbana sasa na mwanaume ambaye amesema tuende kwanza, tukimaliza then nitakukishia.
Huenda wanaume wa hivyo hapo, lakini mimi sijawahi kukutana na watu kama hao. Kwanza hao ni wanaonekana Waswahili Swahili. Mimi hao wanaonekana ndio Waswahili Swahili. Mimi unanipa kwanza pesa yangu, namkabidhi labda rafiki yangu huyo, tunaondoka.
Labda ni mwanaume wa aina gani ambaye wewe huwezi kudate naye kabisa?
Kwa kuhusu mambo ya kudanga au kudate naye,
Date naye kimahusiano, kana kwamba mimi naamini kuwa mpaka umri uliofika na nini, kuna mwanaume ambaye unaweza ukawa unamuadmire kwa namna moja ama nyingine, mwanaume ambaye unaamini kuwa huyu anaweza akawa mwanaume wa ndoto zangu, tukiachana na watu ambao wanadanga. Ni mwanaume wa aina gani ambaye wewe unaweza ukadate naye?
Cha kwanza awe na pesa. Awe na pesa, awe smart muda wote, afu awe ana akili timamu, awe anajielewa.
Yeah, sure. Labda ni kiasi gani cha kwanza cha pesa ambacho we huwa unakubali? Labda ngo huyu hapa mpaka ni mdange, kana kwamba mpaka kiasi hichi hapa ndo naanza mimi kudangiwa, si ni aje? Unadhani umenielewa?
Yaani pesa yangu ndogo sana ambayo umenionea, ndaweza nikaenda nikishinga upande najivutavuta. Yaani labda umenipa 200,000.
Mungu wangu.
Ndaweza nikaenda yani najivutavuta, yaani umenipa 200,000.
Nimefuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye WhatsApp yako na nini, nimeona status zako unaziweka za kuwaponda ponda sana wadada wa Dodoma, umeona? Sasa sijajua labda wewe na wadada wengi wa Dodoma mna mahusiano gani? Kuna ugomvi hapa katikati au labda ni vitu gani ambavyo wao huvipendi kwa wanawake wa Dodoma?
Yaani kinachonifanya mimi naeka vile labda status sijui mafumbo mafumbo, kutokana mimi na marafiki wengi Dodoma najulikana, unakuta yani marafiki wa Dodoma, unajua kwa jinsi mimi nilivyoishi nao, baadhi wanapenda sana kuoneana wivu.
Sure. Yeah, sure.
Wivu umetoka labda hivi umeenda club umependeza, mtu utakuta unaongea naye vizuri, lakini kakuona hivi umeenda club umependeza, anaweza kakupiga labda kikumbo, labda mafumbo fumbo. Afu wasichana Dodoma wanapenda sana ukorofi korofi. Yaani muda wote yeye anawaza kupigana. Kupigana sijui nini, mambo hayo mimi sina. Ukorofi korofi mimi sina. Siwezi, utaweza ukanipiga mimi nikaa nakutizama, sikuongeleshi, siwezi nikakurudishia. Sana sana tu nitakushukulia sheria za mule basi.
Labda mimi nimefuatilia sana hapa Dodoma na nini, umeona? Lakini pia hata sehemu zingine nimeona kuna baadhi ya mavideo vixen huwa mnakuwa hamna umoja kabisa, umeona? Kana kwamba mnakuwa mnaoneana wivu kwa namna moja ama nyingine. So hii kwako ikoje?
Kwangu mimi hapa mimi sipo hivyo kwanza kumuonea sijui mtu hivyo, sina hizo mambo.
Na marafiki zako ambao una bang nao kila siku na mko kwenye kalia moja,
Sijakuelewa.
yani unazungumzaje kuhusiana na wanawake ambao mko kwenye tasnia moja ya video vixen? Ikoje labda lifestyle yenu na nini? Iko vipi? Au bado na nyie mnaendeleza zile mbanga za kuoneana wivu na nini?
Mimi simuonei wivu mtu.
Yeah, sure.
Yaani kumuonea sijui mtu wivu. Kwanza nimuonee wivu kwa kipi? Kwanza cha kwanza siwezi nikamuonea mtu wivu. Yaani Dodoma mimi sijaona mtu wa kumuonea wivu. Bado sijaona kwa hii Dodoma, yaani hakuna. Labda yaani yeye ajitokeze aseme ananionea mimi wivu. Mimi hakuna Dodoma mtu ambaye ninamuonea wivu. Yaani hakuna. Sijamuona.
Ni kitu gani ambacho wewe huwezi kukisahau kabisa pale ambapo unatoka kwako na kuelekea labda ofisini, labda kuelekea kwenye mambo yako tofauti tofauti? Ni kitu gani ambacho wewe huwezi kukisahau kabisa, kukibeba au kukishika kwa namna moja ama nyingine?
Labda simu siwezi kusahau, labda kuacha. Yaani sijui kwamba siwezi kusahau simu.
Natasha hatuwezi kumkuta maeneo gani?
Natasha huwezi ukamkuta labda baa mchana kama hivi. Yaani hata iwe usiku huwezi ukanikuta baa. Yaani labda umenikuta sijui nikwambia wapi, labda klabu hapo.
Labda mara ya mwisho kwenda kanisani ilikuwa ni lini Natasha?
Kanisani. Mimi sio Mkristo. Labda una
Aya, okay, msikitini na nini?
msema ukweli mpenzi wa Mungu.
Yeah, sure.
Mimi msikitini sikukuu hadi sikukuu.
Yeah. Labda kwenye mwili wako una tattoo ya aina yoyote?
Sina tattoo na sina mpango wa kwenda kuchora tattoo na sintokuja kuchora tattoo.
Na unazungumzaje kuhusiana na wale watu ambao wanakuwa wanajipiga matatu na nini?
Mimi naona wanajichafua miili yao, wanajichafua hasa kwa watoto wa kike.
Kwa watoto wa kiume sawa, yule ni mtoto wa kiume anaweza akajipiga tattoo, lakini kwa mtoto wa kike naona kama unajidhalilisha. Sawa, weka tattoo lakini iwe ina maana yake. Basi yani labda umefanywa jambo ambalo utakuja kulisahau, basi chora tattoo, lakini sio unamkuta mtoto wa kike ana matatu mpaka miguuni, vidoleni ana tattoo. Inakuwa sio vizuri. Mimi nawapa ushauri jamani, waache, wapunguze.
Mtu gani ambaye alikusukuma kwa namna moja ama nyingine kuingia kwenye masuala ya video queen?
Labda wasanii wa huko nje nje, sio tena hapa Dodoma.
Labda video vixen gani huyo ambaye alikugusa na ukajikuta una msukumo wa kuingia kwenye hii tasnia?
Labda Gigy Money.
Gigy Money. Kwa nini Gigy Money?
Nampenda Gigy Money. Kwanza cha kwanza anapenda kujiachia, yani anapenda kuonesha hali halisi ya maisha yake. Alafu anapenda sana kuongea kitu cha ukweli. Yaani penye ukweli anasema ukweli, penye uongo basi panastahili uongo, na penye ukweli basi anasema ukweli.
Leo hii labda umeambiwa ubeng na msanii mmoja kati ya wasanii wawili. Hapa namzungumzia Juma Jux, namzungumzia Diamond Platnumz. Ni msanii gani ambaye unaweza ukabeng nao kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Labda Jux.
Kwa nini Jux?
Jux. Jux sio mtu wa kujigamba kama Diamond. Kwanza ni mstaarabu, afu mrefu. Sio mswahili swahili sana kama Diamond. Diamond ni mswahili swahili sana.
Na ni msanii gani ambaye hapa Tanzania wewe umpendi kwa sababu ya skendo zake kwa namna moja ama nyingine?
Msanii wa kike wa kiume yote.
Yoyote.
Yaani sijui ni Ebitoke, Ebitoke.
Mungu wangu.
Ebitoke, Ebitoke simpendi. Kwanza mwaka huu kanichefua sana.
Sana.
Sana tu.
Kwa nini?
Kwanza nilipomtaja hivyo nahisi hata yani kwanza hapa naogopa ogopa, sio mimi tena. Nahisi kwamba hapa atakuja atavamia sasa hivi.
Natasha, umefanikiwa labda kulala na msanii gani mkubwa hapa Tanzania?
Hapo kwenye kufanikiwa. Sikuwahi kuweka ndoto mpaka useme kwamba eti nimefanikiwa kulala na msanii gani. Hiyo tu ninakuja yenyewe.
Yes, ndio mafanikio haya.
Kwa
Yes.
haya. Wasanii wapo.
Msanii gani huyo?
Mario, Nedy Music,
Yeah, sure.
Country Boy. Hao tu.
Ni msanii gani ambaye anakuvutia kurudiana naye tena kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Country Boy.
Kwa nini Country Boy na asiwe Mario?
Kwanza mpole, mstaarabu.
Yeah, sure.
Alinipa kitu ambacho mimi nilikuwa nakihitaji. Toka nimeonana naye, nimekaa naye kwa muda mfupi, alikuwa ananipa kila kitu ninachokitaka.
Yeah, sure. Leo hii labda imetengwa milioni 10, au sio? Na ukaambiwa au ukafosiwa uoane na Dudu Baya, utakubali?
Hapana, siwezi kukubali.
Kwa nini huwezi kukubali na kati wewe tayari umeshaonyesha ni mwanamke ambaye unathamini sana pesa?
Pesa si nitadanga nitapata. Lakini sio eti kwamba niende yani niolewe na mtu ambaye mimi sijaridhika naye. So kweli hata kama anipe shilingi ngapi siwezi kwenda yani kwanza simkubali. Kwa hiyo siwezi kuolewa na mtu kama yule eti Dudu Baya. Si ndio ajiita konki? Siwezi.
Asante sana mtazamaji wa Live Africa Media kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo wa interview mpaka mwisho wa interview. Kumbuka leo nilikuwa na upcoming video vixen anaitwa Natasha, au sio? Moja kati ya ma video vixen ambao wanafanya vizuri sana tena sana. Lakini kumbuka naitwa Man himself Waynes DMA. Lakini kumbuka pia hii ni Live Africa Media. Tucheki sisi hapa kupitia Instagram, Facebook, Twitter at Live Africa Media. Pia YouTube channel bango kubwa tunapatikana kama Live Africa Media. Share, comment pamoja kusubscribe ili wa kwanza kabisa ku know now. Bye bye. Asante.